A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi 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 anayotufanyia, anayotupa. Rehema zake ni nyingi, mapenzi yake ni makubwa sana kwetu sisi. Ni sisi tu binadamu tuwe wenye kushukuru na tuwe wenye kukumbuka kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa vyote hivi kwa mapenzi yake, sio kuwa sisi mahodari wala sisi tunajua sana, la, ni kwa sababu ya mapenzi yake ndio anatupa vyote hivi anavyotupa. Basi lazima saa yote tujiulize, ninayoyafanya yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala au natafuta tu ridha za watu au ridha ya nafsi yangu? Maana nafsi haitosheki, nafsi haishibi, na hata binadamu huwezi kuwaridhisha, huwezi kuwafanyia mambo wakawa sema basi imetosha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, ndugu wapenzi. Mada yangu leo, mahala pako kwa Allah. Kama wanavyosema wazungu, position yako iko wapi kwa Allah? Sote tunaelewa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, na sio tu hapa duniani mapenzi yake, lakini mpaka tukifika kwake katuandalia maskani mema na maisha ya raha ya milele. Tunajua tunaposoma Qur'ani nini katuandalia Allah, lakini havipatikani bure. Kuna mambo lazima tufanye. Dunia ni madrasa, na tusome vizuri, tupate natija nzuri, tena tupate vile tulivyoandaliwa. Leo aliyeingia shule akafeli, haendelei mbele, anatoka na kutafuta kazi iliyokuwa hata kazi yenyewe haina maana. Lakini aliokuwa na malengo makubwa mbele ya maisha yake huwa anafanya bidii shuleni ili atoke pale amepasi vizuri. Kwa hivyo basi, je, wewe na mimi nafasi yetu kwa Allah iko wapi? Hal ni vipenzi vyake au tu ni waja wake au tu ni watumwa wake? Kwa hivyo kwenye Uislamu hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya au bahati nzuri, lakini tunajua kuwa dhambi zinaleta balaa kwa huyu binadamu, balaa nyingi sana kwenye maisha yake ya hapa na kesho. Ama taa na hofu ya Allah huleta faida kwenye maisha yetu. Kumtii Allah ni kufuata amri zake, na kumwogopa Allah, hofu pia inaleta mapenzi sana. Mapenzi, tunakuwa katika wale wapenzi wake aliosema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Inshallah ndio sisi. Na sana binadamu huuliza masuala mengi sana, ukimsemesha atakwambia kwa nini wanaofanya dhambi, waliokataa Uislamu, wanaofanya maasi, waliokuwa hawaamini, lakini maisha yao ni mazuri, ni matajiri na wanapata mengi mazuri hapa. Na mimi ni mcha Mungu, ninatimiza ibadati zangu, nafanya mengi, lakini maisha yangu sio kama yao. Usidanganyike ndugu mpenzi, hii yote ni nadharia tu, ni mtazamo wetu sisi binadamu, sio ukweli. Nani kakuambia kuwa wingi wa mali na watoto na vyote ulivyo navyo na uzuri na majumba na magari ni alama za mapenzi ya Allah? Au ni mtu kuwa akapata mapenzi ya Allah? Firaun alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa adui wa Mwenyezi Mungu, sio adui wetu sisi. Adui wetu sheitani, ametuambia Allah, lakini adui wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni Firaun aliojiita ana rabbukumul a'la. Nabii Musa alayhi salam alikuwa ni maskini, lakini kipenzi kwa Allah, na ndiye mmoja katika manabii aliyepewa fursa ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuuliza, na hata watu wake wakimtuma masuala yao kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usidanganyike na nadhari yako unayoiona duniani. Waliokuwa hawakuamini Uislamu hawautaki, ama makafiri ama wengine, na wanaofanya ubaya katika Waislamu, mbele huko wanakokwenda hakuna chao. Raha hizo unazoziona duniani ndio raha zao za mwisho. Ikiwa wataiita hii ndio pepo yao wala nini, lakini kesho la. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mahala kwingi kwenye Qur'ani, man amana wa amila salihat, na kwa yule aliyekosa basi man amana wa amila salihat thumma ihtada, man taba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Umekosa, unatubu Muislamu, unarudi unafanya mema na mabaya unayaacha. Kwa hivyo usidanganyike kuwa wewe maskini unasali, unasoma, unafanya ibada zako, unafuata amri za Allah, leo ni maskini. La, umaskini wa duniani hauna mashakil, hauna neno, tusubirie, lakini tusende kuwa maskini kesho akhera. Kwa hivyo usidanganyike kwa nadhara unayoiona leo duniani, kwa wingi wa mali, wingi wa chochote walichonacho na uzuri, sio alama za mapenzi. Qur'ani sana imetueleza kuhusu hii suala aliposema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Tutasema aliyepewa watoto 10 huyu ndo kapendwa, ndo ana raha? La, ana mtihani mkubwa. Na je, yule ambaye hakupewa mtoto na yeye ni Muislamu, ni mu'min, mu'mina, yule ndo hapendwi? La, watoto wala mali wala chochote sicho kinachotufanya tuwe karibu sana na Allah wala tuwe vipenzi vyake, lakini kufuata amri na kufanya yaliyo sawa. Basi elewa ndugu mpenzi, kuwa utukufu wako hauko kwenye mali wala watoto wala chochote wala daraja za duniani. Tunajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura wala mali wala chochote, bali anatazama nafsi zetu, ni yapi yanatushughulisha, tunafanya nini? Hizi nafsi ndo anazitizama. Ikiwa ni sura, yeye ndo kakuumba. Ikiwa ni mali, ni ya kwake kakupa, watoto ni wa kwake, na chote kile, hata darajati za dunia yeye ndo akakujalia uzipate. Vyote ulivyo navyo havina uzito wowote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyekupa na yeye anaweza kuvichukua time yoyote bila wewe hata kufikiria. Wangapi wameacha mali wameondoka, wamechukua nini? Na wangapi mali zao na watoto wao waliondoka na wao bado wako duniani? Kwa hivyo tusidanganyike. Kwa hivyo tuitafute nafasi yetu kwa Allah iko wapi. Saa yote ujicheki nafsi yako binadamu, kwa yale unayoyafanya tokea umeamka mpaka ukipata kulala usiku. Hiyo maisha yetu saa yote sisi ni kujirakibu wenyewe, kujipekua pekua na kujiuliza nini nafanya na kwa nini nafanya. Kwa hivyo uzito uko kwenye uchamungu na kutafuta ilmu ya dini yetu. Tutafute ilmu ya dini ili tusifanye mambo kwa ujinga, tusikoroge koroge tu tukasema ah, labda halali, maanake sasa dunia imebadilika. La, dunia haijabadilika ndugu mpenzi, wanaobadilika ni watu, wala masaa hayabadiliki, wala miezi, wala chochote. Uliona we bahari siku nyingine ikawa ya sukari? Hakuna, wala haitakuwa. Uliona siku moja mbingu zilianguka zikaja mbingu nyingine? Hakuna. Au majabali yanatembea na kwenda zake? Hamna. Kwa hivyo dunia haijabadilika, tunaobadilika ni sisi binadamu, ya ama kwa kheri ama kwa shari, kila mmoja anajua vipi. Uzito uko kwenye kutafuta ilmu yetu ili tupate uchamungu wa kweli na kufanya yaliyokuwa ya sawa. Tusichelewe, maana time haitungojei sisi, na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye anayajua yote mashakili yetu, balaa zetu, raha zetu anazijua. Binadamu huwa Anaitazama dunia upande wa mali tu, anataka mali, anataka watoto, mi nataka, mi nataka, lakini mara nyingine hajijui binadamu anataka nini. Anahangaika mchana mzima, ikifika jioni mwenyewe anasema sijui leo nimefanya nini. Basi ujue ukifika hiyo marhala utakuwa umehasirika sana. Hujui ulichokifanya wala cha nafsi yako wala kwa watu, hujui ulichokitanguliza chenye kheri, hujui mabaya uliyowafanya ukapata kuomba msamaha, mabaya kwa nafsi yako ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na mabaya uliowafanyia watu ukawaomba msamaha kabla hujaondoka, labda kesho hautawaona. Kwa hivyo hasara. Sa mushkila wote anajua Mola. Tusione tu dunia kwa upande ule tunataka wastarehe na matamanio. Acha apataye apate, anayejenga ajenge, anayenunua anunue, lakini wewe shughulikia akhira yako. Mwisho yote hayo na vyote hivyo wataviacha tu. Ni takwa, ni uchamungu wako tu utaondoka nao, na dhambi zako na thawabu zako pia ulizozichuma utazichukua. Utamwachia nani? Unafikiri huyu mbaya basi nitamrushia dhambi zangu mimi niondoke? La, utabeba mwenyewe mazuri yako na mabaya yako. Story iko huko mbele, wala humwachii mtu. Hebu fikiri pale unapopanda ndege, ndugu mpenzi, uko juu ya anga, karibu ndege, ikiwa ndege imeanza kuruka au karibu nataka kushuka, tunakuwa tunayaona majumba madogo, labda kama kifuniko cha chupa hivi. Unastaajabu, unasema subhanallah, hal haya ndio yale watu wanayoyapigania majumba yao, au kujifaharisha nayo na kuuza dini yao na akhira yao kwa kufanya vita na Allah, kwa kula riba ili wajenge? Ndio hivi vijidude vidogo tunaviona kwa huku juu, ili awe nayo majumba mengi. Wanakosa ridha za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukimbilia dunia na kuisahau akhira. Labda ni siku chache kabla hujahamia kwenye hiyo nyumba utaiacha. Ridha za Mola wao hawazitaki, mapenzi yake pia, na labda hata pepo pia hatuitaki, kwa kuwa tuwe na vitu vya dunia tu tujaze. La, tazama nani alichukua nini? Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala kaiita dunia, maana iko chini, duni, haina thamani. Thamani ya dunia ni wewe kuchuma mazuri. Hapa sio mahala petu, mahala petu ni juu peponi alikotuandalia. Tutakapoondoka hapa chini tukaishi huko juu kwa milele na milele na raha zote, tujalie ya Rabbi. Tuchukulie dunia ni madrasa. Ulikaa madrasa miaka mingapi? Tuseme 12 mpaka ukamaliza, lakini ilikubidi uondoke. Haukuweza kukaa miaka 13 wala 14. Kwa hivyo na miaka utakayoishi duniani pia Allah anaijua, japo mimi na wewe hatujui miaka yetu, lakini iko siku tutaondoka kwenye hii madrasa na tutabeba mizigo yetu, tutakwenda zetu. Kwa hivyo chukulia dunia yako ni madrasa, na kuna siku utamaliza kusoma upate shahada. Lakini ni shahada gani unapenda ndugu mpenzi uwe nayo? Maana ukienda kule ukajisifu, au utakuwa mwenye kujuta na kusema ah, ningerudishwa kidogo tu nikafanya yale ambayo sikuyafanya. Lakini leo tuko hapa tunacheza, tunaona wakati uko, time iko. La, time haipo, haitungoji, haisimami. Time haisimami kwa sababu mimi na wewe tumelala. Tukilala time inaendelea. Ulilala labda saa 10 usiku, which is 10 o'clock, lakini time haikuwa 10 o'clock mpaka wewe uamke, itabaki pale pale. Usiku ukamalizika, ikaingia siku nyingine. Masaa mangapi yalikwenda? Labda 6, 7, 8 umelala, au hata mawili matatu. Kwa hivyo time haistop, maana time ni maisha yetu. Ikistop time ni kwa kuwa sisi twaondoka tena, kila mmoja kwa time yake. Ikifika ita stop, Itastop ya kwako au ya kwangu, lakini wengine bado wapo. Kwa hivyo dunia itaendelea na time zitaendelea. Kwa hivyo tusipoteze masaa na masiku na miezi kwa kukaa na kucheza na dunia, wala tusifanye kuwa ibada tutaifanyia shughuli nyingi nzuri inapokuja mwezi fulani na mahala fulani. La, ibada zetu ni kila mahala, ni kila siku, ni kila time. Maana Allah anasema ametuumba lilibada. Kwa hivyo kila kitu ni ibada, hata kula ni ibada, kulala ni ibada, kukaa na watu kuzungumza ibada, kazini ibada. Kwa hivyo yote hayo unayafanya vipi? Maana ukiyafanya vizuri, basi unaweka nafasi yako kwa Allah iwe ya juu. Lakini ukifanya uharibifu kwenye hayo mambo, ujue unaharibu nafasi yako. We umeumbwa kwa ajili ya aljanna, hukuumbwa kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo tutumikie akhira yetu. Duniani lazima tutumikie yale tunayoyataka tuyapate ya halali, lakini tusisahau akhira kwa kutaka kujenga mazuri mazuri na mambo mengi ya dunia hayatadumu. Dunia haijadumu kwa mtu yoyote na haitodumu kwetu pia. Kwa hivyo ndugu wapenzi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale ambao tutasikiliza na kufuata na kufanya mazuri. Maana sana tunasikia, lakini mushkila uko kwenye kufanya kazi. Kazi tuifanyie dunia yetu na akhira yetu ili tukapumzike. Walhamdulillahi rabbil alamin.